Madereva safi? Ehe. Sasa hivi ukimchukua huyu baba ukamweka kwenye ice, anaendesha ice, amebeba abiria zaidi ya 20 huko nyuma, wanamtegemea yeye peke yake, bila kujali kwamba ana elimu usalama barabarani au hana elimu usalama barabarani. Ajali inapotokea, vifo kwenye basi ni vingi kuliko hata makosa ya daktari mmoja kumchoma mtu sindano akafa kwa sababu kwa uzembe wa nani? Wa daktari. Kwa hiyo elimu hii kimsingi maeneo mengi inakuwa ni na umuhimu mkubwa. Madereva safi?
Makusudi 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 kutokuwa na leseni makusudi tu, si ndio? Okay. Mimi naitwa Jacob John, ni mratibu wa mafunzo haya katika chuo cha Future World Vocational Institute. Kwa bila kupoteza muda, napenda nimkaribishe DTO wa Sengerema kwa ajili ya ufunguzi wa mafunzo haya. Baada ya hapo, tutaendelea na taratibu zingine. Tuko sawa dereva?
Kwa majina naitwa Hamisi Wembo, cheo changu ni mrakibu msaidizi wa Jeshi la Polisi. Wadhifa wangu ni mkuu wa usalama barabarani wilaya ya Sengerema. Cha kwanza nianze kwa kuwapongeza sana, niwapongeze sana kwa namna mlivyoitikia baada ya kusikia matangazo kwa ajili ya kuja kupata mafunzo ya sheria mbalimbali, mambo mbalimbali yahusuyo usalama barabarani. Sawa ndugu zangu, eh? Kwa hiyo kiukweli lazima niwapongeze, ni jambo jema. Swala la elimu ndugu zangu, hata kama namna gani wewe, swala la elimu halina mwisho. Sawa eh? Hasa mambo hata ya usalama barabarani. Kama una nafasi, yani wewe kila darasa kama una nafasi wewe hudhuria, utajikumbusha mambo mbalimbali yahusuyo usalama barabarani. Jamani ndugu zangu, hakuna ubishi. Barabarani ni sehemu moja hatarishi sana, si ndivyo ndugu zangu? Barabarani sehemu moja hatarishi sana, kwa sababu barabarani kuna vyombo ambavyo vinaenda spidi, mwendo kasi. Sawa? Hata kama ni spidi 50 bado ni spidi, mwendo kasi ambao ukitokea bahati mbaya ikigonga kitu au mtu, madhara yake ni makubwa. Sawa sawa. Sasa barabarani kwa madereva kuingia kuendesha vyombo vya moto bila kupata mafunzo ya udereva, yani inakuwa kama vile dereva wenyewe hujitambui kwa uhalisia wa barabarani. Sawa? Tunaona au tunasikia sehemu mbalimbali madhara yakitokea barabarani. Utasikia hata watu wangapi wamekufa, majeraha, majeruhi kadhaa, lakini wanaosababisha ajali ni baadhi yao wa madereva, si ndivyo? Wengine kwa makusudi au wengine kwa kutokujua sheria na kanuni, taratibu za usalama barabarani. Mwisho wa siku inapelekea ajali mbaya kama hizo nilivyosema. Jana tu kuna ajali moja imetokea mbaya maeneo ya Geita, uso kwa uso gari wanafukuzana, mwisho wa siku anataka kuovertake, anakutana uso kwa uso na gari nyingine. Inawezekana dereva kwa kutokujua, maana barabarani kwenyewe hapa kama ilivyokuwa anaelekeza mwalimu, barabarani tunaongozwa na sheria. Kuna mistari ile ya kwamba usiovertake ikiwa imenyoka moja kwa moja kwamba usiovertake, lakini mtu kwa makusudi au kwa kutokujua au kwa kutokuwa na elimu unakuta anaamua overtake hapa, anajua sio salama. Mtu unakuta ana overtake gari kwenye kona ambako kimsingi uruhusiwi ku overtake maeneo ya kwenye nini, kwenye kona au kwenye mlima. Kwa hiyo yote inawezekana vile vile na wenyewe ni ukosefu wa walimu, ama ukosefu wa walimu, na ndio maana walimu kama hawa wakija kwenye wilaya, kimsingi sisi huwa tunawapokea kwa mikono yote kuja kuwezesha kutoa elimu ya usalama barabarani. Na sisi tuna imani kubwa sana kwamba madereva wanapopata elimu, tuna imani ya kwamba inapelekea kwamba kumaliza ajali kabisa kama sio kupungua. Sawa? Hiyo uwezekano upo, si ndivyo bwana? Dereva akiwa na elimu, ina maana atapata sheria kwamba utaendesha mwendo kutokana na mazingira yalivyo.
Hapa kuna limitation speed kwamba unatakiwa uendeshe gari kilomita 50 kwa saa, basi utazingatia hilo, kwa maana kwamba ujue pale lazima kuna makazi ya nini ya watu. Haya, umekaribia maeneo ya zebra. Kwa dereva uliyepata elimu utajua sasa hapa nimekaribia maeneo ya zebra, sawa, sitakiwi kusimama, lakini hebu ngoja nilegeze mwendo kidogo. Kuna uwezekano kuna watu wakawa wanahitaji kutumia kivuko cha watembea kwa miguu. Sawa sawa, ndugu zangu. Lakini vile kuna kupitia elimu hii utakuwa na nafasi ya kutoa hata kipaumbele, mwisho wa siku usiweze kusababisha ajali. Maana tunatambua kwamba unapokuwa dereva unaendesha gari lako na chombo cha mbele kilichopo mbele yako na hata chombo kilichopo nyuma yako, wewe ni jukumu lako wewe kama dereva. Kwa hiyo hao walimu wamekuja, tuwapokee, na kimsingi tuwe tayari kupata mafunzo watakayoyatoa ya usio usalama barabarani. Na nimeona hapa nagusia mpaka kijue chombo chako. Ni kweli unaondokaje chombo hujakijua kama kina breki au namna gani? Vyote vinaweza vikawa visababishi vya nini? Vya ajali. Kwa hiyo lazima ukague chombo chako na mengine yote yanahusiana na chombo. Mwisho wa siku ukiingia barabarani, basi uwe ukiwa sawa sawa. Sawa ndugu zangu, walimu wetu watafundisha mafunzo yao, sawa eh? Na mimi kama nilivyowashauri tuongeze umakini sana, mwisho wa siku tuwe madereva wazuri barabarani. Na mwisho wa siku kutokana na siku ambazo walizoziweka za mafunzo Msasa, nategemea watawapa vyeti. Sawa eh? Watawapa nini? Vyeti. Lakini basi tukipewa vyeti, hebu tujiulize, ndio tayari kibali cha kuingia barabarani? Ukisha kuwa na cheti ndio tayari kibali cha kuingia barabarani? Ukipata cheti ina maana kinakuonyesha kwamba wewe umepata mafunzo ya nini? Ya usalama barabarani, yale yaliyofundishwa na walimu. Kwa wale, kuna wengine inawezekana wana leseni hapa za udereva, na nawashukuru wamekuja na maana kujikumbusha. Kwa wale ambao tusiokuwa na leseni za udereva, sasa hiyo ni nafasi sasa ya kupata leseni ya udereva. Sawa ndugu zangu, ya kupata leseni ya udereva. Nimeuliza mara kwanza, usimesema madereva sisi tunatumia vyombo vya moto. Sasa kwa mujibu wa sheria ya usalama barabarani sura 168 kifungu namba 19 marekebisho 2002, ili ujulikane wewe ni dereva wa chombo cha moto, sawa, ni lazima uwe na nini? Na leseni ya udereva, sawa. Kwa hiyo ndio maana nawataka na au nawashauri kwamba baada ya mafunzo tukishapata cheti, basi tufanye utaratibu wa kupata leseni za nini? Za udereva. Na hii leseni sio ya kuidharau ndugu zangu, sawa. Kama ingekuwa swala la kudharau swala la leseni, mfano wa mimi askari polisi, basi ningesema leseni nini ya nini mimi kwangu, sawa. Lakini kwa sababu tunaongozwa na sheria, ndio maana hata mimi DTO na leseni ya nini? Ya udereva, ikimaanisha kwamba bahati mbaya umepata ajali, bahati mbaya, sawa, umegonga mtu na wakati huo una leseni na bima unayo, tunategemea bima iweze kuwalipa wale uliowagonga. Sawa ndugu zangu, bima iweze kufanyaje? Kuwalipa. Sasa ili iweze kuwalipa bima wale uliowagonga kwa bahati mbaya, ni lazima vigezo na masharti vinazingatiwa. Kwa maana ili iweze kulipa hiyo bima ilipe, ni lazima uwe na leseni ya nini? Ya udereva. Sawa, kama hauna, ina maana bima hawawezi kulipa. Sasa katika hiyo ajali iliyotokea bahati mbaya, sawa, umemgonga mtu aidha amekufa au ni majeruhi au umegonga chombo cha mtu kimeharibika vibaya na huna leseni ya udereva, kinachofuata na maana sheria nyingine itachukua mkondo wake. Wale kama ni ndugu wa marehemu au ni victim wenyewe au mhusika victim ambaye chombo chake kimeharibika, ana uwezo wa kwenda kukufungulia kesi ya nini? Ya madai dhidi yako, kwa sababu uweza umemgongea mtu wake, ndugu yake amekufa, na kimsingi yule marehemu ana haki zake, au umegonga chombo chake, naye chombo chake inatakiwa kifanyaje? Kitengenezwe na bima. Sasa kwa hiyo, kwa kutokana na hiyo, mwisho wa siku unapelekea unaenda kufunguliwa kesi za madai.
Hasa kesi ya madai tunajua nani yake ilivyo, sio ya mchezo mchezo, na maana wataweka paka mwanasheria. Sawa ndugu zangu, gharama yake tunategemea ikoje? Hata kama mfano tuweke tu kwa mfano, iwe gharama yake milioni 5 ni ndogo. Kwa kutokuwa na leseni tu ya udereva, gharama yake milioni 5 ni ndogo? Ni kubwa sana. Sawa eh? Sasa tusisubiri yaje yatutokee hayo ya kuanza kuenda kushtakiwa kwa kosa la kutokuwa na leseni, mwisho wa siku na funguliwa kesi za madai. Lakini tunaona baadhi ya madereva wengine wa bodaboda akishaona amesababisha ajali na akatambua kwamba hana leseni ya udereva, mtu amekufa au amesababisha mtu yuko tayari hospitali kavunjika mguu, wanachokifanya wanakimbia, si ndio zangu? Wanakimbia. Sasa mtu anayekimbia, kimsingi sisi hatukai kimya kama jeshi la polisi. Ni lazima tufanye jitihada za kumtafuta na kumkamata. Mwisho wa siku sheria ichukue nini? Mkondo wake. Sasa yeye akishajua hiyo atatafutwa, hata ile laini aliyokuwa anaitumia anavunja, si ndivyo? Akivunja huyo atawasiliana hata na mke wake, atawasiliana na familia yake. Tafsiri yake ni kwamba atakuwa ametengana na nini? Na familia, kwa ishi tu kidogo ya kutokuwa na leseni. Sasa kwa nini tuelekee huko? Aya, kwa upande wa pili, umepata ajali, wewe ndio umegongwa. Sawa ndugu zangu, umegongwa. Umegongwa. Watu wengi sasa hivi wanajua sheria zao, wanajua haki zao. Huyo aliyekugonga wewe ukimtaka akudumie hospitali, gharama naona inafika paka bilioni au mingapi shingapi zinapanda juu. Atachokifanya, wala mimi sina uwezo, atakwambia bwana, mimi sina uwezo huo, nipeleke mahakamani, sheria ichukue mkondo wake. Gari langu lina bima na mimi na leseni ya udereva, nipeleke mahakamani, sheria ichukue mkondo wake. Itakapofika mwisho hiyo kesi, basi bima iende ikafanyaje, ikakufidie. Wakati huo anakwambia vile kweli sisi tunafanya mchakato, kwa sababu vyovyote vile lazima kesi tupeleke mahakamani. Lakini kesi ikishafika mwisho, hebu tuangalie, je, vipi utapata haki zako? Unajikuta unakosa haki zako kwa kutokuwa na leseni ya udereva. Kule bima ukienda, ili wewe ulipwe, cha kwanza watakuuliza wewe, hivi ni una leseni ya udereva? Ukiwa tu huna ile leseni ya udereva, basi anakuambia sisi hatuwezi kulipa mtu ambaye ana leseni ya udereva. Na nielewa ndugu zangu, kwa mwisho wa siku unajikuta umekosa haki zako. Kuna baadhi ya vyombo vilishagongwa hapo na gari. Dereva bahati mbaya aliyokuwa anaendesha hakuwa na leseni. Yule jamaa nilikuwa tu ni kuokota kwenda kupeleka kwenye scraper na hakuna hela waliolipwa yoyote ile. Lakini wengi tunaona ambao madereva wa pikipiki bahati mbaya ajali anakosa, inashindikana kulipwa kwa sababu tu ya nini? Ya kukosa leseni ya udereva. Sawa sawa ndugu zangu. Kuna mfano, tuna dereva mmoja yuko hapo, kuna aliyekuwa dereva wa pikipiki tunaye hapa. Alikatika mguu. Sawa? Yule ilikuwa alipwe na bima endapo angekuwa na leseni ya udereva, lakini alikuwa kulipwa mia hata moja na bima kwa sababu ya kukosa leseni ya udereva. Sasa ona nini tunaona sasa namna ilivyo umuhimu wa leseni ulivyo. Sawa? Kwa hiyo ni mategemeo yangu baada ya darasa hili likiisha, sawa ndugu zangu, haitachukua muda mrefu kwa wasiokuwa na leseni, basi wafanye mchakato kuwa na leseni ya nini? Ya udereva, kwa sababu hakuna mtu anayejua kesho ikoje, si ndivyo? Utasema wiki ijayo nitakata leseni, mwisho wa siku unakutana na majanga. Vipi hapo? Utapeleka cheti? Haiwezekani, si ndivyo? Lakini ili upate hiyo leseni ninayosema, uwe dereva ambaye unatambulika kwa mujibu wa sheria ya usalama barabarani, kwanza ni lazima upate mafunzo, si ndivyo? Ndio walimu wamekuja kutupa mafunzo ya nini? Ya usalama barabarani. Mwisho wa siku tuwe madereva wazuri. Kwa hiyo naomba sana tuwasikilize walimu kwa makini kwa siku ambazo wataendelea na hilo darasa lao. Mwisho wa siku tupate elimu ambayo itatusaidia barabarani kwa ajili ya usalama wako wewe na watumiaji wengine wa barabara. Sawa ndugu zangu. Lingine hapo niseme tu kwamba Nimezungumzia swala la mchakato mzima wa nini? Wa leseni za udereva. Sawa? Kwenye swala la leseni za udereva hilo niliweke wazi mapema, na naomba kila mmoja take note kwa hilo. Hawa ndugu zetu wenye chuo hiki wamekuja kwa ajili ya kutoa mafunzo tu, unanielewa? Ikifikia kwenye swala la leseni, kwenye swala la leseni, kwenye swala la leseni za udereva, sawa? Hilo sio jukumu lao, sawa? Mimi tayari nikishaona tayari mna vyeti vya mlivyo vya mafunzo, baada ya kumaliza mafunzo yenu, tawasiliana na afande RTO kwa ajili ya kufanya mchakato awasaidie leseni za udereva. Nimeeleweka? Mmenielewa ndugu zangu? Lakini kuna wengine wapo tuna leseni za udereva ambazo ukizifuatilia unakuta zime expire. Hebu tuzitunze hizi leseni. Mimi toka na kuwa hizi leseni unasema mtu ukikutana na dereva anakuambia hili jembe, hili ni jembe, jembe langu, si ndivyo? Sasa unakuta mtu anakaa na leseni ina expire mpaka miaka miwili inapita, mwisho inakuwa wameicancel. Wakicancel kule unaanza upya. Kwa hiyo hivyo basi, niwaombe wale wenye leseni ambazo zime expire basi wafanye utaratibu wakarenew leseni zao. Mwisho wa siku wakiendesha vyombo barabarani wawe na leseni ambayo iko kwenye muda wake. Sawa sawa ndugu zangu. Nisichukue muda sana walimu kwa hayo machache. Mimi kama mkuu wa usalama barabarani niseme tu kwamba kuanzia leo mafunzo yamefunguliwa na niwatakie mafunzo mema, ikiwa ni wasikivu kabisa. Kwanza tuanze kuwa wasikivu, na mwisho wa siku tukitoka hapa tuwe wenye kujivunia kutokana na ile elimu ya usalama barabarani, na tunategemea kutokana na elimu itakayopata basi kutakuwa na upungufu mkubwa kama sio kuisha kabisa wa ajali za barabarani. Asanteni sana kwa kunisikiliza, niwatakie mafunzo mema. Spidi tu hawajali watumiaji wengine. Tuanze na hii. Hii inamaanisha nini? Zebra. Hii. Mwingine? Ngoja hapa tuone madam hapa. Madam. Hii. Madam ndio madam. Huyu hapa umekutaja wewe?
Mimi naitwa Enea, najaribu tu. Hiyo ni walemavu au viziwi.
Yuko sio walemavu. Hii hapa inamaanisha ni walemavu. Yaani naona hizi alama kama hizi utazikuta kwenye makazi ya watu kwamba hapo, na ndio maana ukikuta pale maeneo kama hayo kwenye makazi ukishajua tu kuna makazi ya watu hapo, hutakiwi kutembea zaidi ya kilomita 50 kwa saa. Sawa? Kwa maana dharura yote itakayotokea ni rahisi kupunguza mwendo au kusimama kabisa. Sasa hii inamaanisha maeneo hayo vile vile walemavu wanatumia. Sasa kama ukishajua hii kwamba kuna walemavu wanatumia, kuna haja gani ya kwenda spidi? Ah, kuna hii nyingine, hii inamaanisha nini? Mtindio nini? Bado sasa ukiikuta hii bado hii unaikuta hii, na kuna hii hapa ambao hapo viziwi, sawa? Kuna haja ya kwenda spidi kwenye makazi ya watu? Haya, mbali na hawa, sawa, lakini bado kuna hii sehemu sasa, hizi ndio za zebra, kwamba kuna watu wanahitajika kupita pale, kuna haja ya kwenda spidi? Haya, bali wacha hiyo sasa, barabarani, sawa, kuna watoto wadogo wanavuka, si ndivyo? Hata sehemu isiyokuwa na zebra, lakini kwenye makazi ya watu kuna wazee, lakini sio tu wazee, kuna vijana wapo, lakini kuna wakati mtu anatembea na mawazo yake, si ndivyo bwana? Anatembea anajikuta anaenda tu barabarani, yuko hana haki ya kutumia barabara. Ni nani anayepaswa kuwa makini? Madereva, sawa?